Ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia. Karibu kwenye mwendelezo wa somo letu linasema Ijue Ndoto Yako. Ijue Ndoto Yako. Leo ikiwa ni kipindi cha pili tangu tumeanza hili somo, natamani uniambie kwenye kipindi hiki, tukishamaliza tu kwenye comment section uniambie kwamba somo hili unatamani kipengele gani kingine tugusie ambacho pengine ulikuwa hukijui au unatamani kukijua, ili wakati ujao au kipindi kingine kinachokuja, Mungu akitujalia, basi tunaweza tukaangazia kulingana na swali utakalokuwa umeliacha kwenye comment section. Lakini kama utakuwa na uhitaji wowote au unahitaji ushauri au unahitaji kujua tafsiri ya ndoto ambayo umeota au unataka kujua chochote kinachohusiana na ndoto au una jambo lolote linalohusiana na masuala ya kiroho, usisite kunitafuta WhatsApp kwa namba utakayoiona kwenye screen yako au kwa normal text kwa namba hiyo hiyo utakayoiona hapo. Unaweza kunipigia pia kwa namba hiyo hiyo. Naitwa William Nkondo. Karibu sana tuweze kujifunza somo letu Ijue Ndoto Yako. Leo tutaangalia chanzo cha ndoto. Ndoto huwa zinatoka wapi? Ndoto huwa zinatoka wapi? Leo nataka nikuambie kwamba ndoto zote ambazo wanadamu huwa wanaziota, yani mtu yoyote akikusimulia nimeota ndoto, aidha wewe mwenyewe ukiota ndoto, basi ndoto yako inaweza ikawa imetoka katika maeneo haya makubwa manne ambayo tunakwenda kuyaangalia leo. Kwa hiyo leo tunaangalia maeneo manne ambayo ndoto huwa zinatoka. Eneo la kwanza, ndoto zinatoka kwa Mungu. Kuna baadhi ya ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu, sio zote. Nimekwambia maeneo makubwa manne. Kwa hiyo katika maeneo hayo ndoto yako inaweza ikawa imetoka sehemu hii moja. Sehemu ya kwanza ni kutoka kwa Mungu. Unaweza ukaota ndoto ambayo imetoka kwa Mungu. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka wa 16 anasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Kumbe Mungu huwa ananena mara moja hata mara ya pili inapoonekana huyu mtu anapuuzia ile ndoto. Katika ndoto, mstari wa 15, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Kwa hiyo kumbe kuna ndoto ambazo zimetoka kwa Mungu. Mungu anaongea na mtu kupitia ndoto wakati amelala usingizi. Mungu anaweza kuongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutumia ndoto kufunua mambo ya rohoni, kutoa maelekezo, onyo au ufunuo. Ukisoma Mathayo ile sura ya pili mstari wa 12 mpaka wa 13 na kuendelea, utaona namna ambavyo Mungu alimtuma malaika kwenye ndoto kwenda kuwaonya mamajusi kwamba wanapokwenda kumuona yule mtoto wasirudi kutoa tena habari kwa Farao, kwa Herode kwamba tumemuona mtoto yuko sehemu fulani, kwa sababu mpango wa Herode ulikuwa ni kwenda kumwangamiza mfalme au kumwangamiza mtoto Yesu aliyezaliwa. Kwa hiyo Mungu akamtuma malaika akawatokea wale mamajusi katika ndoto, akawaonya wasije wakarudi kwa njia ile, wasije wakarudi kwa njia ile. Lakini pia Yusufu, hii hapo hapo Yusufu anaonywa, anaambiwa, anatokewa na malaika kwenye ndoto, anaambiwa Yusufu, mchukue mkeo Mariamu pamoja na mwanao mkimbilie Misri, maana Herode anataka kumwangamiza mtoto. Ukisoma mistari inayofuata 19 na kuendelea, anamtokea tena akiwa huko Misri kwenye ndoto, anamwambia rudi sasa, maana aliyekuwa anataka kumwangamiza mtoto ameshakufa. Utaona namna ambavyo Mungu anatoa maelekezo, onyo kwamba fanya moja, mbili, tatu. Lakini kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 15, Mungu alimtokea Sulemani katika ndoto kumpa hekima. Ukisoma hapo utaona Mungu anamtokea Sulemani katika ndoto, anampa hekima, anamwambia kwa sababu umeomba hekima, umeomba moyo wa adili, mimi nimekupa hekima na nimekupa na akili, nimekuongezea na utajiri pia. Ilikuwa ni katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo ndoto huwa zinatokea. Unaweza ukaota ndoto na hiyo ndoto ikawa imetoka kwa Mungu kukupa maelekezo. Mfano, unaweza ukaota unafukuzwa na nyoka, nyoka mkubwa anakufukuza, ghafla anakufukuza, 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 unaanza maombi. Katikati ya maombi unashangaa yule nyoka amesambaa, amesambaratika, au yule nyoka amepotea. Ni ndoto iliyotoka kwa Mungu kukuonyesha kwamba kuna mavamizi ya kiroho au shetani anakufuatilia au adui anakufuatilia. Ili uweze kumtawanyisha na kumuondoa huyo adui, inatakiwa usimame kwenye maombi. Hiyo inakuwa ni ndoto ambayo imetoka kwa Mungu kukuelekeza kitu cha kufanya. Lakini eneo lingine ambalo ni eneo la pili, ndoto zinatoka kwa shetani. Ndoto zinatoka kwa shetani. Ile Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka wa 25 anasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, adui yake akaja akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Maana yake kwamba unaweza ukalala halafu shetani akaja kupanda magugu, akapanda vitu ndani yako visivyokuwa vizuri. Mfano, unaota umelala usingizi, ghafla unaota unakula nyama. Mtu mmoja alinisimulia siku moja akasema, nimelala nimeota ninakula, lakini alipoamka anasema alisikia chakula kile ni kama kinapanda na kushuka, kinatembea kwenye kifua chake. Sio design ya kiungulia, ila ni kama anataka kutapika, ni kama kuna kitu kinatembea hapa, na hiyo hali imetokana na ndoto aliyoiota usiku. Tulipoingia kwenye maombi, ni mapepo yakalipuka na yakawa yameondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto hizi mara nyingi haziambatani na neno la Mungu. Huwa zinampa mtu hofu, mkanganyiko, tamaa za kimwili na upotovu wa kiroho. Yuda 1 mstari wa 8 anasema, katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Katika kuota kwao huutia mwili uchafu. Katika kuota kwao huwa wanaingia kwenye dhambi, huwa wanautia najisi mwili wao. Unaota unazini. Wengine anaweza kusema nimeota tu nazini. Ukiota unazini ni dhambi. Maana yake kuna muunganiko wa kiroho ambao sio sahihi kwenye maisha yako. Na wakati mwingine shetani anaweza kawa na kuunganisha na maroho fulani ambayo hayako sahihi. Aidha unaweza ukaota unazini, ukaamka ukasema ni ndoto tu, kumbe unapewa taarifa kwamba shetani amekufungamanisha na mtu fulani. Roho fulani umefungamanishwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa ndoto hizo, kuota unazini nimesema, kuota maiti, watu waliokufa, kuota umekula chakula kikaanza kukukaba, kuota upo kwenye ibada za giza, mnasali mahali, unaota mnafanya ibada mahali lakini mpo uchi, hamna nguo. Hizo ni ndoto za kipepo, za kishetani. Mtu mmoja aliniambia, alinisimulia, ameota yupo mahali watu wote wako uchi, katikati kuna moto unawaka mkubwa na kuna nyama zinachomwa, haijulikani ni nyama za nini. Ndoto za kishirikina, kichawi, kipepo. Hizo ni ndoto ambazo wakati mwingine zinakuwa zimetoka kwa shetani. Maana yake unajulishwa ni taarifa kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili kwamba umeunganishwa na mifumo ya kishetani, umeunganishwa na mifumo ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, ila Mungu amelileta hili somo ili uweze kufunguliwa na kutoka kwenye kifungo ulichopo. Lakini eneo la tatu ambalo ndoto huwa zinatoka ni ndoto zinazotoka au ndoto zinazokuja kulingana na mahali ulipo, kulingana na eneo ulipo. Mwanzo sura ya 28 ukisoma mstari wa 11 na kuendelea, utaona Yakobo anakwenda mahali alikuwa ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Akaota, akalala, akaota ngazi ndefu imepanda mpaka mbinguni na malaika wa Mungu wanapanda na kushuka kwenye hiyo ngazi. Alipokurupuka asubuhi akasema, mahali hapa yamkini ni lango la mbinguni. Kwa hiyo kilichoamua ndoto ya Yakobo ni eneo alilokuwa yupo. Unaweza ukaenda mahali fulani ghafla ukaanza kuota ndoto fulani, na ukitoka hilo eneo ukaenda eneo lingine unaanza kuota ndoto za aina fulani. Kwa hiyo ndo maeneo husika au mahali fulani panaweza pakaamua aina ya ndoto unayoweza kuiota. Wale wanaosafiri sana mnaweza mkawa mashuhuda wa hii pointi ninayoisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13, anasemaje? Napajua mahali ukaapo ndipo palipo na kiti cha enzi cha Shetani. Napajua mahali ukaapo ndipo palipo na kiti cha enzi cha Shetani. Jaribu kuwaza, unakaa mahali ambapo ndipo palipo na kiti cha enzi cha Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama vile ambavyo Yakobo aliweza kuota ndoto, malaika wa Mungu anapanda na kushuka, akasema hapa ni lango la mbinguni. Jaribu kuwaza wewe, ndoto zako unaota, unaotaje? Unaota mamtu yamekukaba, unaota umekabwa, huwezi kumuita hata kama umelala na jirani yako yuko upande huu karibu kabisa na wewe, huwezi hata kumgusa kumwambia ndugu yangu nisaidie, umekabwa. Niliwahi kwenda mahali nikaingia kwenye kile chumba cha kulala. Nilipokuwa nimelala, ni kila nikifumba macho hivi usingizi tu ukianza kuja, kuna ndoto inakuja naanza kuota mlango wa hicho chumba uko wazi, na ili hali nimefunga na nimeweka kabisa na kitasa, naanza kuona mlango ule uko wazi na kinaingia kimtu kifupi, kina kichwa kikubwa. Unaweza ukasema wakati mwingine aidha naumwa malaria. Unajua ndoto za malaria wakati mwingine huwa zinatisha sana lakini wakati mwingine inaweza nikawa ni eneo husika likaamuru ndoto zako unazoziota. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la nne na la mwisho. Eneo la nne na la mwisho, ndoto zinatokana wakati mwingine na shughuli nyingi, mawazo au hisia. Mhubiri 5 mstari wa 3 anasema, maana kwa shughuli nyingi huja ndoto. Maana kwa shughuli nyingi huja ndoto. Wewe uliota unakula, ghafla umelala, unaota unafanya nini? Unakula. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, yeye sisi tumezaliwa kwenye familia ya Kikristo pamoja na yeye, lakini yeye alikuwa anapenda sana kwenda kwenye shughuli za dini fulani fulani za wenzetu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anapenda wali. Kwa hiyo unashangaa mmelala usiku, naamka asubuhi mnaanza kusimuliana, umeota nini? Anakwambia nimeota tu nilikuwa nakula wali. Alafu jana alikwenda kwenye tukio fulani kwenda kula wali mahali. Au unalima ghafla usiku nalala unaota unafanya nini? Unalima. Bwana Yesu asifiwe. Au wakati mwingine unamwazia mtu sana, unamfikiria mtu sana, ukilala usiku unaanza kumuota, unaongea naye, unasema fulani amenijia kwenye ndoto. Kumbe ni mawazo yako na hisia zako zilikuwa zinajirudia kukumbuka kile ambacho ulikuwa unakifikiria. Mwisho kabisa, ni muhimu kujua chanzo cha ndoto zako ili uweze kuelewa ujumbe wake na kuamua hatua za kuchukua. Ni muhimu uweze kuelewa ndoto yako unapoota tu, usikurupuke kuanza kufanyia kazi. Elewa ndoto yako imetokea wapi, imetokana na nini, chanzo cha ndoto kwenye hivi vyanzo vinne ni nini. Hapo ukianza kuelewa itakuwa ni hatua kubwa sana ya kuanza kujua kwamba ndoto uliyoiota inaweza ikawa na maana gani na inaweza ikawa inataka nini kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Ukiwa na swali usisahau kulituma kwenye namba hiyo utakayoiona hapo ya Imeishia na 43. Kama una swali unaweza ukatuma hapo. Kama umeota ndoto umeshindwa kuelewa nini maana ya hiyo ndoto, itume tu hapo kwenye comment section au kwenye hiyo namba, nitakujibu. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Bye bye.